الحمد لله، الحمد لله المحمود بكل لسان والمعبود في كل زمان. أرسل محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وأنزل عليه الفرقان، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر. أيها المسلمون عباد الله، ودخل العام الهجري الجديد. Tayari umeingia mwaka wa 1442 kuanzia hijra ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ha huna waqafatu ta'ammulin wa tadabburin yajibu an naqifaha. Kuna visimamo vya mazingatio ambavyo tunatakiwa tuvisimame baada ya kuwa mwaka 1441 umemalizika, umeingia mwaka 1442. Hiki ni kipindi kirefu kuanzia iwekwe kalenda ya Kiislamu ambayo ilizingatia hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotoka Makka kwenda Al-Madinatu Nabawiyya. Wa ha huna faidatan, na katika haya mazingatio na hili lililotokea mpaka ikawekwa kalenda ya Kiislamu tunapata faida mbili muhimu. Alfaidatu alula, faida ya kwanza, annana nahnu ummatun lana tarikhuna, lana shakhsiyatuna, lana dusturuna. Sisi ni umma ambao tuna tarehe yetu, sisi ni umma ambao tuna utu wetu, sisi ni umma ambao tuna desturi yetu, sisi ni umma tulioachwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, tukiwa ni umma uliokamilika. Nahnu ummatun la nahtaju ila ghairina fi shari'atina, sisi ni umma ambao hatumuhitaji mwingine katika sheria yetu. Ma farratna fil kitabi min shay, kwani Allah subhanahu anasema ndani ya Qur'an hakuna kitu ambacho tumekiacha. Ni moja tu la tarehe, ni moja tu la kalenda, lakini hili moja tunajifunza ndani yake kwamba kama ambavyo katika tarehe, katika kalenda hakuna hitajio la kalenda nyingine zisizokuwa kalenda zetu, vile vile katika mengine sisi Waislamu hatuna hitajio la kuchukua kwa wengine tulete kwetu, kwa sababu tayari dini yetu ni dini ambayo imekamilika fi kulli shay. Qala Allahu tabaraka wa taala: alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina fayanbaghi an naftakhira bima ladaina wa bima indana. Hivyo tunatakiwa tujifakhiri na tuiamini yale ambayo tumemilikishwa na yale ambayo tunayo. Ni umma ambao ukihitajia lolote unalipata katika miongozo yetu, yani fil kitabi was sunna.
Ukihitajia namna ya kuishi unapata mafundisho ndani ya Qur'an na Sunna. Ukihitajia jinsi gani utaoa, jinsi gani utakuwa baba, jinsi gani utakuwa mwalimu, jinsi gani utakuwa msimamizi, tajidu kulla dhalika fil wahyain. Haya yote utayapata ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ndio muasisi wa kalenda hii ya Kiislamu, ulifika wakati akaona sisi ni umma ambao tunajitosheleza. Sasa kwa nini ikiwa ni umma tunaojitosheleza hatuna kalenda yetu? Akawakusanya wale aliokuwa nao zama zile, wakashauriana kwamba jamani, ni lazima tuweke kalenda ambayo itakuwa inakwenda kwa utaratibu maalum. Kuanzia wakati huo ndio tukawa na hii kalenda ya Kiislamu. Kwa nini? Ili Muislamu kila ambacho anakihitajia basi akipate ndani ya dini yake, hata kalenda yake amewekewa ndani ya Uislamu. Lakini miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwa hii kalenda ya Kiislamu, ndiyo kalenda ambayo inatakiwa izingatiwe kwenye mambo mingi, yakiwemo mambo ya al-ibadat. Mathalan, ibada ya hija. Ibada hii imezingatiwa kwa kalenda ya Kiislamu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq. Kwa nini inawezekana Dhulhijja ya mwaka huu ikaingiliana mfano na Januari, Dhulhijja ya mwaka ujao ikawa ni Februari, Dhulhijja ya mwaka mwingine ikawa ni March? Lakini ukibakia katika kalenda ya Kiislamu, Dhulhijja itabaki kuwa ni ile ile Dhulhijja. Lakini miongoni mwa ibada ambazo tunatakiwa tuzingatie kalenda hii ni ibada ya kutoa zakatul mal, kwani katika masharti ambayo tumewekewa na sheria ya kutoa zakatul mal ni haulanul haulu, ni mali kuzungukwa na mwaka. Katika zile mali ambazo zimewekewa sharti hilo, ni mwaka gani ambao unazingatiwa? Laisa bil'amil miladi, si mwaka wa miladia, si hii kalenda ya 2020. Hii hatujui ilianzia wapi. Tunaambiwa kweli ilianzia kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam, lakini hakuna rejea zinazothibitisha suala hili. Kalenda yetu ambayo tunatakiwa tuizingatie katika ibada, ikiwemo ibada ya zakatul mal, ni kalenda hii ya Hijria. Kama wewe zaka yako unatoa katika mwezi wa Dhulhijja, basi unangoja mpaka mzunguko wa Dhulhijja uje. Kama unatoa Muharram, ikizunguka Muharram unajua mwaka wako ni mwaka ambao umekamilika. Na kuna siri kubwa sana ya kuzingatia mwaka wa Hijria katika kutoa zaka. Kwa nini? Ukilinganisha hii miaka miwili, alamu shamsi wal amu alqamari, mwaka ambao unazingatia jua na mwaka ambao unazingatia mwezi. Ama kalenda ambayo inazingatia jua, hii kalenda ya miladia, ukiilinganisha na kalenda inayozingatia mwezi, kalenda ya Hijiria, hizi kalenda zimeachana katika idadi ya siku. Ndio maana katika tarehe na kalenda ya Kiislamu hakuna mwezi wenye siku 31, kama ambavyo hakuna mwezi wenye siku chini ya 29. Nahnu ummatun la naktub wala naqra, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi ni umma ambao hatuandiki wala hatusomi. Lakini akasema asharu hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha, kwamba mwezi katika kalenda ya Kiislamu inawezekana ikawa ni siku 29 na inawezekana ikawa ni siku 30, ili ujue tunatofautiana. Angalia Ramadhani ya mwaka huu tuliifunga mwezi gani, alafu rudi kwenye Ramadhani ya mwaka jana tuliifunga mwezi gani. Bimaana ukiangalia mwezi wa Kiislamu ni ule ule mwezi wa Ramadhani, lakini angalia miezi ya kalenda ambayo ni kalenda inayotegemea jua, lazima utakuta tunaachana kuanzia siku 10, 15 au zaidi ya hapo. Hivyo basi, maana ya kutumia kalenda ya Kiislamu kwenye kutoa zaka ni kwamba usimcheleweshe haki yake yule ambaye muda wa kupewa hiyo haki imeshafika. Ndio maana haifai kuchelewesha zakatul mal, lakini upande wa pili inafaa kuwahisha zakatul mal pale panapokuwa na hitajio, lakini kuchelewesha kama hakuna dharura ni suala ambalo halifai. Zingatio la pili katika uwekwaji wa hii kalenda ya Kiislamu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu indama jamaa an-nasa wa shawarahum fi at-tarikh al-islami, alipowakusanya watu akashauriana nao, Kuhusiana na kalenda ya Kiislamu, walifikiria kwamba kalenda hii ianzie wapi? Je, ianzie kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama ianzie kipindi alichopewa utume Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ianzie kipindi alichohama min Makka ila al-Madina? Zikawekwa hizi rai na nyingine zikawa zinajadiliwa. Watu wakaafikiana kwamba kalenda hii ianzie pale alipohama Mtume alayhi salatu wasalam kutoka Makka kuja Madina. Kwa nini? Wakasema kipindi hiki ndiyo kipindi cha mabadiliko makubwa katika historia ya da'wa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii maana yake ni kwamba kadri miaka inavyoendelea kupenduka, basi na wewe Muislamu unatakiwa utengeneze historia ya mapinduzi katika maisha yako ya taa, katika maisha yako ya ibada. Kama masahaba walizingatia hilo katika kuiweka kalenda kwamba tunaanzia kwenye hijra, kwa sababu hijra iliyabadilisha maisha ya Waislamu min dha'fin ila quwwa, alaysa kadhalika, kutoka kwenye udhaifu mpaka kwenye nguvu. Kwa hiyo na wewe kila mwaka unapokupendukia unatakiwa ubadilike hali yako kiimani. Kama mwaka jana kuna mambo yalikupita katika kheri, basi mwaka huu mpya mambo hayo yasikupite. Lidhalika, katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyazingatie maa mururi al-ayyam ni muhasabatu nafs, ni kuzitathmini nafsi zetu, kuzifanyia hisabu nafsi zetu. Mwaka mwingine wa hijiria umeingia, mwaka uliopita umepita. Wapi uliharibu fil aami almadhi ili usiendelee kuharibu fi hadha alam? Wapi ulifanya vizuri fil aami almadhi ili ufanye vizuri zaidi fi hadha alam? Ni khairi ngapi zimekupita fil aami almunsarim hatta la tafutak fil aami alhadir? Khairi ngapi zimekupita mwaka uliopita ili zisikupite katika huu mwaka ambao uko ndani yake. Kwa hiyo haya ni mazingatio ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Tusiwe tu tunahesabu mwaka kwamba umeisha wa kwanza, umeisha wa pili, umeisha wa tatu, na wala tusiwe na mazoea kheri ya mwaka mpya. Hapana, haya si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi siku zinavyosonga mbele zitakumalizia umri wako. Ya ibna Adam innama anta ayyam fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, ewe mwanadamu wewe ni masiku, inapomalizika siku baadhi yako imekatika. Ndio maana wanasema baadhi ya wema waliotangulia, sijawahi kupata hasara zaidi ya hasara ambayo imemalizika siku, walam azdad fihi min alkhairi shay'an, ile hali ndani ya siku hiyo sijaongeza chochote katika khairi. Wewe si siku, ni mwaka mzima. 1441 imemalizika. Inawezekana unajipiga kifua, umri wangu umeongezeka, lakini je, umri huo umeongezeka katika kheri au umeongezeka katika shari? Kwani hakika katika watu bora, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni wale ambao Allah atawapa umri lakini wakautumia katika amali njema. Wa inna min sharri nnas, na hakika katika watu waovu, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni wale ambao Allah atawapa umri lakini umri huo wakautumia katika yale yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، شهر الله المحرم من الأشهر الحرم، كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Sote tunatambua kwamba mwezi wa Muharram ni miongoni mwa ile miezi minne ambayo ni miezi mitukufu, na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yale tuliyoanza nayo kwenye khutba hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika hii miezi mitukufu msijaribu kufanya dhulma, msiziingize nafsi zenu katika dhulma. Kwa hiyo kubwa ambalo tunatakiwa tulizingatie fi hadha shahr ni kuendelea kufanya ibada na kujiepusha na kila aina ya shari na kila aina ya dhulma na kila aina ya ubaya, kwani hakuna shaka kwamba ubaya unaofanywa ndani ya miezi mitukufu ubaya wake ni mkubwa na ni mzito zaidi, ama madhambi yake ni makubwa na ni mazito zaidi. Lakini angalia utafakar, kalenda ya Kiislam inamalizika na mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja, na inaanza na mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram. Miezi yote, yote hii miwili ni miezi mitukufu na maelekezo ni yale yale ndani ya miezi hii. Jamani, fanyeni kheri. Maana yake ni kwamba unamaliza mwaka ukiwa umejitahidi katika kheri na unaanza mwaka ukiwa na kasi katika kheri. Lakini si hivi tu jumla jamala. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambao ndani yake kuna ibada ya hija. Kwa hiyo unamaliza mwaka na ibada adhim, ruknun min arkani lislam. Na ndani ya mwezi wa Muharram ndani yake kuna ibada adhim ambayo ni kufunga siku ya Ashura. Na hii ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapenda mno kuifunga. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima: ma ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sama yawman yataharra fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm. Anasema Abdullah ibn Abbas, sijawahi kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefunga siku ambayo kwa maksudi ameifunga hiyo siku kwa ajili ya kutafuta fadhila zilizopo kwenye siku hiyo isipokuwa siku hii ya Ashura. Historia inaonyesha kwamba funga ya Ashura ni funga ambayo Bwana Mtume aliifunga kipindi kirefu. Alianza kuifunga akiwa yuko Makka, akaendelea kuifunga baada ya kuhamia Madina, na akawahimiza masahaba waifunge. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kama fi sahihaini anatusimulia, kana Ashurau yawman tasumuhu Quraish fil jahiliya. Hii siku ya Ashura ambayo ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, kana yawman tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa ni siku ambayo Makuraish wanaifunga hapo zamani. Hawakuwa wanaifunga taatan, hawakuwa wanaifunga ibadatan. Ikrima anatueleza siri ya Makuraish kuifunga siku hii alipowahi kuulizwa kwamba mbona Makuraishi wanaifunga siku ya Ashura. Faqala rahmatullahi ta'ala alayhi, adhnabat Quraish fil jahiliyyati dhanba fata'azama dhalika fi sudurihim fasalu 'an at-tauba faqila lahum sawmu yawmi Ashura. Makuraishi waliwahi kufanya dhambi kubwa zama hizo, hatujui dhambi gani, lakini tunaambiwa tu ni kubwa. Fata'azama dhalika fi sudurihim, ile dhambi ikawakera, wakaona kweli wamekosea, wakaulizia tauba ya dhambi hii ni ipi? Wakaambiwa ni kufunga siku ya Ashura. Hivyo basi wakawa wanaifunga. Wako Makka. Kanat Quraish tasumu yawma Ashura fi aljahiliya. Qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu, na bwana mtume alikuwa anaifunga. Ametoka Makka ameenda Madina, akawakuta Mayahudi wanaifunga siku ya Ashura. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina fawajada al-yahuda siyaman yawma Ashura. Bwana mtume alipokuja Madina akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Akawauliza, kuna siri gani ya nyinyi kufunga hii siku? Faqalu hadha yawmun adhim anja Allahu fihi Musa wa qaumah wa aghraqa fir'auna wa qaumah fasamahu Musa shukra wa nahnu nasumuhu shukra. Wakasema hii ni siku adhimu, ni siku ambayo Allah alimuokoa mtumewe Musa na watu wake, akamwangamiza Firaun na watu wake. Musa hii siku akaifunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi vile vile tunaifunga kumuiga Nabiyullah Musa. Faqala alayhi salatu wassalam, nahnu aula bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nasa bisiyami. Bwana mtume akasema sisi ni aula zaidi kumuiga na kumfuata Musa kushinda nyinyi.
Kwa hiyo akaifunga ile siku, akawaamrisha masahaba waifunge. Hatua ya tatu baada ya kufaradhishwa kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama anavyosema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu Ashura falamma furidha Ramadhan taraka dhalik. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga siku ya Ashura. Ilipofaradhishwa funga ya Ramadhan, taraka dhalika, aliacha kufunga Ashura. Kwa maana hakuacha kama kuacha, ameacha kutoka ngazi ya uwajib, ngazi ya ulazima, akashuka katika ngazi ya sunna. Inaonyesha kwamba kabla ya hapo funga ya Ashura, kabla ya kufaradhishwa kwa funga ya Ramadhan, funga ya Ashura ilikuwa ni funga ya lazima. Lakini baada ya kufaradhishwa kwa Ramadhan ikawa ni funga ya khiari, atakaye anafunga, asiyetaka hafungi. Na haya yako wazi zaidi kwenye riwaya nyingine ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma qal, anasema Muawiya baada ya kufaradhishwa kwa funga ya Ramadhan, qala alayhi salatu wassalam, man shaa falyasum wa man shaa falyuftir, ay falyasum Ashura, atakayetaka afunge hii siku ya Ashura, atakayetaka aache. Kwa hiyo ikaingia katika khiari, ikarudi katika sunna, ikatoka katika faradhi. Hatua ya nne na ya mwisho, na hapa ndipo tunapoishia na ndipo alipoishia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuwa anafunga, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona inaonekana katika hili tunafanana na Mayahudi, na wao wanafunga hii siku kama tunavyofunga sisi? Faqala alayhi salatu wassalam, la in baqitu ila al-aam al-qabil insha Allah la asumanna at-tasi', ikiwa nitabaki mpaka mwakani insha Allah nitafunga vile vile na siku ya tisa ambayo inaitwa Tasua. Fadhahaba jam'un min al-ulama anna al-mustahabba fi siyami Ashura an tasuma ma'ahu Tasua. Wengi katika wanachuoni kwa hadithi hii wakasema inayopendeza kwa yule ambaye anataka kufunga Ashura ambayo ni mwezi 10 afunge vile vile na Tasua ambayo ni mwezi 9. Hii ni kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika masahaba, lakini vile vile ni kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal na ni kauli ya Imam Shafi'i alayhima rahmatullahi ta'ala. Ijapokuwa baadhi ya wanachuoni wamesema funga ya Ashura inaweza kufungwa kwa njia moja kati ya njia tatu. Njia ya kwanza, ufunge siku tatu, bimaana siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 11. Njia ya pili ufunge 9 na 10. Njia ya tatu ufunge 10 na 11. Walaalla al-aqrabu ila dalili, na huenda kauli iliyo karibu na dalili, wallahu a'lam, ni ya kufunga siku ya 9 na siku ya 10. Huenda kauli iliyo karibu na usahihi ni kufunga Tasua na kufunga Ashura. Khitaman, ambalo tunafungia khutba yetu ya leo, mwezi wa Muharram ni mwezi ambao ndani yake kumezushwa bid'a mbalimbali. Ni bid'a nyingi mno amezitaja Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif, wakati anazungumzia wadhaifu shahri llahi al-Muharram. Ametaja baadhi ya bid'a, lakini leo tutoe tambihi ya bid'a moja ambayo tumezoea kuwa bid'a hii inafanyika mijini na vijijini, na kila mwaka wanaoifanya hii bid'a wanaongeza kasi mno kuwavuna wale ambao vichwa vyao ni vitupu, ili wawaingize katika umma ambao utashirikiana nao kwenye bid'a hii. Ala wa hiya bid'atu iqamati al-ma'tam, ni bid'a ya kufanya matanga. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, tuhitimishe na maneno yake alayhi rahmatullahi ta'ala: amma iqamatu al-ma'tam kama taf'alu ar-rafidha liajli qatl al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma fahuwa min amali man dhalla sa'yuhu fi al-hayati ad-dunya wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a. Fallahu lam ya'mur bidhalik والرسول لم يأمر بذلك. Hakika Katika mabaya yanayofanyika ni kufanya siku ya 10 Ashura au Tasua siku maalum kwa ajili ya matanga na huzuni ya kifo cha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Anasema kufanya hivi ni matendo ya wale ambao wanakosea katika kufanya, lakini wao wenyewe wanajiona wako sawa. Fa inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtumewe, lam ya'mura, hawajaamrisha, Allah hajaamrisha na mtume vile vile hajaamrisha kuzifanya siku ambazo wamekufa mitume kuwa ni siku za matanga. Kama siku walizokufa mitume si siku za matanga, fakaifa biman dunahum, itafaje kuwekewa matanga wale ambao daraja zao ziko chini ya daraja za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwafikishie watu ujumbe huu, kwani ni kipindi ambacho watu watazolewa, mambumbumbu watakusanywa, watavalishwa nguo za aina ya pekee, watafanyishwa mambo ya ajabu ajabu kwa nia ya kutafuta kheri, kwa nia ya kuitumikia dini. Lakini haya yote hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hayajaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajayasema yoyote katika wanachuoni ambao wanategemewa kwenye ilmu yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe ila alhaqi raddan jamila. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah yamurukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.